Naam. Hujambo na karibu kwenye VIJIMAMBO hii leo. Na kwenye VIJIMAMBO of course kafika katika maeneo kadha wa kadha, vitabia vya ajabu ajabu viko katika dunia hii. Yale yanafanyika maajabu ajabu. Naam. Kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie hii leo, na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami ama hujawahi subscribe, chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, no click notification bell iko pale, alama tu ya kengele, click pale, na bila shaka itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Naam, katika VIJIMAMBO leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa niangazie. Naam. Na kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Rabai Kilifi, ambapo kuna polo mmoja eneo hili alimkemea pasta kwa kumshinikiza awe msichana asiyempenda. Wewe kuna msichana pale, wewe umpendi na pasta anakushinikiza muoe, surely. Na si pasta tu, kuna watu ambao wazazi ambao wanafika mahali wanashinikiza watoto wao kuolewa na watu ambao wasiwapenda. Kuna wale ambao wanashinikiza vijana wao kuoa na kuolewa, yani kujiingiza kwa ndoa. Wengine wanaona kwa sababu wanaona labda unachelewa, kwa sababu wanaona labda hujui kuchagua, kwa sababu sijui kwa nini. Swali najiuliza, yule ambaye anakulazimisha kuoa ama kuolewa na mtu usiyempenda, yeye ndiye ataishi na huyo mtu ama ni wewe? Tunalazimisha watoto wetu kufanya vitu ambavyo hataki. Unapata mzazi unalazimisha mtoto kufanya kosa ambayo hakutaka. Kwa sababu wewe ni mwalimu, unataka mtoto wako akuwe mwalimu. Kwa sababu wewe ni mtangazaji, unataka kuwa mtoto wako akuwe mtangazaji. How now? Mbona unamlazimishia kitu ambacho hataki? Ni yeye ndiye atakifanya ama ni wewe baadaye ukishamaliza? Ni tabia chwara. Kwa kuwa wewe mzazi ama yeyote ama kiongozi ambaye unalazimishia walio chini yako kufanya vitu ambavyo hawataki, especially kuhusu mambo ya ndoa na career, hiyo ni tabia chwara zaidi. Tabia chwara, maana unamsukuma kufanya kitu ambacho mwishowe hakitamfaidi. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, acha hiyo tabia. Na wewe ambaye basi unasukumwa tu, uko tu pale unasukumwa kama kondoo, unaingia tu unafuata tu kila kitu. Unasukuma oa huyu by force unaoa, fanya hii course by force unafanya. Sasa wewe utasaidiwaje? Kuna siku utafika mahali ujisimamie mwenyewe ufanye maamuzi yako. Ni tabia chwara pia kufuata tu, kufuata upepo. Hapana. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana na tabia chwara. VMM kipenda Victor Mandala na wapenda zaidi. Lakini kujuze kwenye VIJIMAMBO hapa, achana na tabia chwara. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weke comment yako, itakuwa vema zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, iko tu hapo kando, alama ya kengele, just click it. Alafu baada pale copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Unijuze pia unatazama ukiwa wapi, itakuwa vema. God bless you, I love you all. Ni kwenye VIJIMAMBO nasema tabia chwara, achana nayo.